Happy birthday to, happy birthday to, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to, happy birthday to, happy birthday to you.
Okay, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview. Hapa tupo mbele yetu na msanii hapa, tunaona hapa vionjo, akapiga gitaa, kapiga ngoma fulani hivi ambazo wewe mwenyewe ukisikia unapata ladha. Tupo na Pande la Baba. Jina ni kubwa sana na nyinyi wenyewe mnaona, mnajionea jina lake linaendana na vitu anavyovifanya. Bwana, mambo vipi Pande la Baba?
Mambo poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, kwema, kwema.
Naona mambo mwaka umefungua vizuri kabisa.
Ni kweli kabisa, nimefungua vizuri mwaka. Maana mwishoni mwa mwaka nimeachia ngoma na mwanzoni mwa mwaka tena naachia ngoma. Nimeachia usiku wa leo ngoma ipo hewani, inajulikana kama, lakini ni audio ila inajulikana kama Happy Birthday.
Okay, Pande la Baba ni jina fulani hivi mtu akisikia kweli hili jina Pande la Baba naendana na jinsi alivyo. Pande la Baba lilikujaje kujaje ile jina la Pande la Baba?
Pande la Baba linatambulisha ukubwa wa kazi yangu. Kwamba mimi ni msanii mmoja hivi ambaye kazi yangu ni kubwa. Pande la Baba. Lakini bado tena Pande la Baba lina maana nyingine. Pande la Baba maana yake ni pande, bado halijakamilika kuja kwa bonge kamili. Si ndio bwana? Ina maana pande. Kwa hiyo nitakapokuwa na mashabiki wengi wa kunisupport nitakuwa bonge la baba.
Kwa hiyo ina maana jina litabadilika kutoka kwenye Pande mpaka itakuwa Bonge la Baba.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi unathibitisha kabisa kwamba bado hujapata mashabiki wale ambao unayohitaji wewe.
Ninaohitaji bado kabisa, na ninaomba mashabiki zangu wanisupport kwa sababu hii kazi inahitaji support. Wasiache kusubscribe kwenye YouTube yangu na kugusa alama ya kengele ili kila ninapotoa kazi mpya iwapate. Ndio, ndio.
Okay, Pande la Baba, una experience gani au una nyimbo ngapi ambazo umeziachia na tayari mashabiki tayari wameshazipokea?
Nyimbo ninazo nyimbo kwa sababu kazi yangu hii nimeianza kipindi cha kampeni. Kipindi cha kampeni nilitunga wimbo wa kulinda amani. Ule wimbo wa kulinda amani nilipenda kuhamasisha kwamba Watanzania tusifanye vurugu, kwa sababu pasipo amani hakuna mafanikio yoyote, hakuna maendeleo yoyote tutakayoyapata. Kukiwa na vurugu huwezi kufanya kitu chochote chenye malengo. Sana sana tu ni kuharibiana. Yani ni kuharibu mali, yani kipindi vurugu zikiwepo, yani maana yake amani haipo. Na kama amani haipo hakuna jambo lolote la msingi utakalolifanya. Tumeangalia nchi za wenzetu zinakuwa na matatizo, mtu anaacha nyao, anaacha mtoto anabeba nyao. Unaona? Kwa kulinda amani ni muhimu sana katika shughuli zako zote unapoitumikia taifa lako, jitahidi sana kulinda amani. Amani kutoka ngazi ya kaya kwenda mpaka ngazi ya kitaifa. Kila mtu achukue nafasi yake katika kulinda amani ya nchi hii.
Okay, Pande la Baba, nirudi nyuma kidogo. Pande la Baba, jina lako jinsi linavyosemekana Pande la Baba. Wewe ni mkazi wa wapi?
Kwa sasa hivi nipo hapa Buguruni. Lakini sasa kwa kwetu mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya.
Ndio, ndio.
Mbeya sehemu gani? Ina maana ni Mnyakyusa.
Mimi ni Mnyakyusa wa sehemu moja hivi, kitongoji cha Ijungwe, kijiji cha Lienje, kata ya Ikuti, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya.
Gonile.
Ulinkafu ndaga fijo ulikuwa poki ugwe.
Tununu. Naona umefurahi sana baada ya kusikia hii lugha nimezungumza.
Nimejisikia vizuri kama vile nimepata mtu wa nyumbani, angalau tuongee kinyumbani. Mimi napenda sana kuongea kiasilia. Ndio, ndio.
Na ushaifanya mziki wa kiasilia? Yaani asili ya nyumbani.
Asili ya nyumbani bado sijaifanya, lakini hata hii Happy Birthday nimeibia kidogo asili ya nyumbani. Pale kuna sehemu panaitwa Engambili ya Mwakibira, sikuti sikuti siku dansia. Ni kipindi cha utotoni tulikuwa tunaimba hivyo.
Umetuacha hapo. Hebu tupe kidogo, yani hiyo mistari imemaanisha nini katika hiyo?
Yaani ni michezo ya kitoto tulikuwa tunacheza tukiwa watoto. Kwa hiyo nimeikumbushia kwa ajili ya kuwakumbusha na mashabiki wa Kinyakyusa ambao wanaweza wakaangalia YouTube yangu na kusikiliza wimbo kama huu, inaleta kuburudisha.
Inaleta tu kuburudisha, manake ingambili si ya Mwakibira, sikuti sikuti sikudandia. Yani manake zinafanya hivi zinafanya hivi, alafu yani nyani wa mto Kiwira. Sisi kwetu kuna mto Kiwira, mto mkubwa, mto Kiwira. Sasa ule mto Kiwira una nyani wengi. Sasa tulikuwa tunaimba hivi kwamba nyani wa mto Kiwira wanafanya hivi wanafanya hivi, wanadandia kwenye miti. Ndio pale.
Okay, Pande la Baba. Toka umeanza kufanya kazi ya mziki, lini umejigundua kabisa una kipaji cha kusema yes, mimi ngoja nianze sanaa? Maana tunaona kabisa umri sasa hivi kidogo Pande la Baba.
Na ni kweli yani mziki ulikuwepo tangia muda sana. Ili gitaa mimi kwanza kujifunza kupiga, nilikuwa nachonga miti mimi. Nachonga mti mpaka unakuwa gitaa, na ndo nikaanza kujifunza kupiga. Sisi kwetu ni porini, hakuna magitaa kule. Ndio hivyo. Niko ina maana idea ya kipaji cha kuimba ilikuwemo tangia zamani, ila nilikuwa bado sijakitoa sasa.
Tuseme na kipato pia kilikuwa kinachangia kunakupa ugumu katika kazi zako za sanaa.
Ni uamuzi tu, sio kipato. Ni uamuzi tu.
Kwa gitaa umejifunzia enzi hizo kwenye miti yani.
Ndio hivyo, nimejifunzia enzi hizo kwenye miti. Na kipindi cha kwanza kuimba mimi kwanza sikutegemea kwamba nitakuja kuwa mwimbaji, ila katika tu kulinda amani, kwa sababu katika uchaguzi wa nchi hii kwa mwaka huu, mwaka uliopita tuseme, yani niliona kama kuna utofauti sana, ni kama inaashiria kwamba tunaweza kukawa na vurugu. Ndio nikaona kwa kuwa kipaji ninacho, najihisi kama nina kipaji, ngoja nitunge wimbo wa kulinda amani. Lakini baada ya hapo ndo ikaona tena safari moja inaanzisha nyingine, nikaona tena idea inakuja, naendelea kutunga nyimbo kwa mpaka sasa hivi mimi nimekuwa mtunzi mzuri tu na mwimbaji mzuri. Ndio.
Okay, Pande la Baba, umetuambia ni mwenyeji wa Mbeya na hapa Dar es Salaam upo Buguruni.
Ndio.
Tangia umefika Buguruni, shughuli ambayo ukaanza kuifanya kabisa ni shughuli gani? Yaani nje ya hii kazi ya sanaa.
Yaani kutoka kule nyumbani kwetu, mimi ni mtaalamu wa kuuza dawa za kutibu kiasilia. Kwa hizi dawa zimekubalika kutoka huko nilikotoka. Kwa mpaka nimekuja hapa, kwa kweli watu wanatibiwa wanakuwa vizuri. Naona ndio kitu kinachonifanya niendelee kuwepo mjini.
Aha.
Ndio.
Kwa licha ya kuwa na kipaji cha sanaa cha kuimba, unawake na unaimba Bongo Flava, tungetegemea kuimba nyimbo labda za asili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaona wengi sana wanaofanya shughuli za uganga au za kutibu tiba za asili wanaimba nyimbo za kiasili zaidi kuliko kufanya Bongo Flava.
Ndio.
Kwa nini wewe unafanya Bongo Flava?
Nimefanya Bongo Flava kwa sababu kizazi cha sasa hivi ndo sana sana ndo kinaelewa zaidi katika Bongo Flava, lakini kuimba nyimbo za asili pia napenda sana, lakini nimeangalia kwamba soko liko wapi kwa sasa hivi. Nyimbo za asili zitaimbwa, lakini ngoja kwanza nitengeneze soko kwanza.
Kwa hiyo kikubwa kabisa kwamba unatuambia mashabiki zako kwamba unafanya mziki kwa ajili ya biashara na sio kwa ajili ya burudani na kuburudisha.
Ni kwa ajili ya biashara na kwa ajili ya burudani, kwa sababu huwezi ukasema tu burudani bila biashara, kwa sababu hii kazi naenda studio, natumia gharama, na mtafuta director na anachukua video, kuna gharama pale zinatumika. Angalau basi mashabiki na wanaweza wakanisapoti kuchangia wanapoingia kwenye YouTube yangu, wanaposikiliza nyimbo zangu pale ndo wananichangia mimi. Inaweza gharama ikarudi, hata kama sio leo, lakini baada ya miaka fulani inaweza nikaja kuiona gharama kwamba imerudi kidogo.
Haya, huyo ndo Pande la Baba kutoka kutibu tiba mbalimbali, tiba dawa za mbadala.
Mbadala.
Katibu sana kaona ngoja tutibu kidogo kwenye upande wa feeling, upande za hisia, upande wa kusikiliza music, mziki mzuri. Okay. Umekuja sasa hivi kwenye upande wa music. Aha. Wakati unafanya kazi za kuuza madawa, yani ni dawa gani sana ambazo ulikuwa unatibu licha muziki?
Sana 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 watu wanasumbuliwa sana na ngiri za tumbo. Ndio maana hata watu wengine wanakwambia dawa za kutibu nguvu za kiume, lakini kwa kweli nguvu za kiume hazina dawa ya kuitibu zaidi ya zile dawa za kuondoa chanzo cha tatizo. Mimi tiba zangu ninaondoa chanzo cha tatizo, sipambani na tatizo, kwa sababu ngiri za tumbo ni pamoja na tumbo kunguruma, kujaa gesi, kutoenda choo kwa wakati, kutoa choo ngumu, kiuno kuuma. Pia huwezi kuperform kwenye tendo la ndoa. Lakini ukitibiwa hivyo vitu utakuwa salama, na mafuta yanayoganda kwenye mishipa ambayo wenzetu wa Waingereza au tuseme wenzetu wa Nyakyusa wanasema cholesterol. Ndio hiyo mafuta yakishaganda kwenye mishipa membamba pia huwezi kuwa na mchakato mzuri wa kuchakata mbegu za kiume. Ndio watu wanasumbuliwa sana na hiyo mambo.
Kwa hiyo utakuta hiyo dawa hata kama ukiwa na pressure za kupanda na za kushuka, viungo vinakufa ganzi, vinawaka moto, viungo kuvimba, moyo kutanuka, unatibiwa unakaa vizuri. Kwa sababu ni dawa ambazo zinaondoa mafuta machafu yanayoganda kwenye mishipa. Hivyo hata ungeenda Ulaya, unajua Watanzania tuamke, tukubali vya kwetu. Ni vizuri sana kuliko hata vya Ulaya.
Okay, Pande la Baba, elimu yako tunaona vitu ambavyo unavifanya na vitu ambavyo unavielezea kwa mtu msikilizaji, kwa experience yake anasema Pande la Baba inaonekana amesoma sana. Elimu yako vipi? Tuambie.
Elimu yangu mimi ni ya kawaida sana, isipokuwa kilichonipa elimu sana na tangia utoto wangu napenda sana kusikiliza redio TBC, kipindi kile ilikuwa inaitwa Radio Tanzania. Sasa kuna kipindi cha afya, madokta utakuta wanaelezea vizuri kwenye afya, na mimi hilo nilipenda sana hilo kwamba nasikiliza vizuri na hilo yananijenga, najua kwamba kumbe hivi, kumbe hivi. Kwa hiyo utakuta mpaka sasa hivi mimi huwezi ukanikuta nakula chakula wakati huo huo nakunywa maji, kwa sababu nimefundishwa. Unaona? Kwa hiyo elimu sio mpaka uende darasani. Kuna elimu ya mtaani, kuna elimu ya redioni. Elimu ya redioni na kwenye TV ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa mtu ambao kwa sisi ambao elimu kidogo ilitupita kushoto.
Umeshia kidato cha ngapi?
Hapana, sijafika kote huko.
Hujafika.
Darasa la 7 tu.
Mwenyezi Mungu naye ana nguvu zake katika utendaji wake, mpaka amekubariki kuwa na kipaji cha kutibu watu na kipaji cha kuimba.
Ndio, ndio. Ndio. Ni kweli.
Okay, tuachane kwenye maisha ya kawaida, tuje kwenye upande wa sanaa yako, ndo ambacho kimetuleta hapa Pande la Baba.
Ndio. Ndio.
Unazungumzaje tasnia sasa hivi Bongo Flava unayoiona sasa hivi, ukasema yes, na mimi ngoja niingie humo kwenye biashara hizo hizo, lakini kuna watu nguli nguli tayari wameshakaa pale, watoto vijana.
Ni vizuri sana sana tu, sio kwamba labda nimefika kivile, hapana. Nahitaji ushauri wao kwa waliotangulia. Mimi siwezi nikawa mshauri. Unajua mtoto huwezi kumshauri mkubwa, ni ngumu sana. Labda akitaka yeye mwenyewe ushauri, lakini huwezi tu kujipanga tu kwamba unamshauri mkubwa, inakuwa sio. Hata kama yeye kwangu kiumri ni mdogo, lakini kimziki ametangulia. Kwa kwangu yeye yule ni baba. Kwa nahitaji ushauri wao sana sana.
Na msanii gani ambao kwa sasa hivi unamwangalia, yani jicho lako, jicho una majicho mawili, lakini jicho la tatu unamtazama yule mtu na unaenda henda katika miondoko ile ile, ni msanii gani?
Kipindi cha nyuma nilimwangalia sana Nandy.
Nandy.
Lakini sasa hivi namwangalia sana Zuchu. Huyo mtoto anaenda kasi sana.
Utatuambia vizuri kwa nini Nandy na kwa nini Zuchu?
Nandy kipindi chake alijituma sana, lakini sasa hivi naona kama kidogo kalegeza kidogo, amelegeza nati kidogo. Lakini kwa kweli Zuchu yuko vizuri sana.
Au kwa sababu Zuchu sasa hivi yupo WCB na Nandy sasa hivi kidogo tunaona yupo peke yake, hana management kubwa sana ambayo inamuongoza.
Kama alikuwa nayo kwa nini ameiacha? Panatakiwa kama alikuwa nayo, kama ilikuwa na faida basi asiiache. Ila kama haina faida sawa. Lakini kama na yule kwa sababu ya WCB ndio imemuinua hivyo, basi inshallah ndio vizuri kuinuana.
Okay, Zuchu.
Na pia namshukuru sana huyu msanii mkubwa huyu Diamond. Ana kipaji cha kuwainua vijana. Pia namshukuru sana kwa sababu watu wengi sana wana roho ya kunguni. Yaani roho ya kupenda, ya kutopenda mafanikio ya mtu mwingine afanane. Mimi nimependa jinsi alivyomuinua Harmonize mpaka amefika hapo. Nimependa sana. Anaonekana ni kijana ambaye yani hana roho ya kutu, hana roho ya kwa nini. Nampenda sana Diamond, nampenda. Harmonize pia nampenda, lakini Diamond nampenda kwa sababu ana kipaji cha kuinua wengine. Yani tuseme ana nafsi, yani nafsi yake haiumii, yani haimuumizi.
Okay.
Watu wengi sana wanakuwa na roho ngumu kumuinua mtu mwingine. Wanakuwa na roho ngumu. Sana sana unapotaka kuinuka hivi anakushusha.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.